Umeshasikia suala hili la baadhi ya wanaume kudai kwamba sehemu zao za siri zinapotea ama nyeti zinapotea, na umesikia kauli hapo ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia msemaji wa jeshi la polisi Bwana Misime. Lakini tunaliangazia suala hili kwa kina ambalo limezua mijadala mikubwa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini maeneo mbalimbali nchini mwishoni mwa wiki iliyopita. Na hapa studioni naungana na mwanasheria Exaud Gaspari Mroso pamoja na Evelyn Mwambungu ambaye ni afisa kutokea muungano wa watetezi wa haki za binadamu nchini Tanzania. Naona ujumbe wako Sarafina Douglas unasema, kusema ukweli, mimi mara ya kwanza naiona hiyo taarifa ya kupoteza sehemu nyeti, sikuwaelewa kabisa. We siku hiyo hiyo usiku kila mahali inaongelewa, nilichoka mno. Bila shaka tutapata majibu kadhaa ama miongozo kadhaa ya kisheria kuhusiana na swala hili. Evelyn na Gaspar, karibuni sana na heri kwa Jumatatu ya Pasaka.
Asante sana na kwako pia.
Asante sana.
Asante sana. Nianze na Gaspar, mwanasheria. Tuna sheria ya uchawi Tanzania, sivyo?
Ndio ipo.
Inafanya vipi kazi kwenye taharuki kama hii?
Okay. Cha kwanza naomba kuwaeleza wananchi kwamba tunayo sheria ya uchawi ambayo tulirithi tangu enzi za ukoloni mwaka 1928. Mnamo tarehe 28 Disemba 1928 tulikuwa na hii sheria ambayo ilikuwa ni enzi za Mwingereza, ambayo sheria hiyo ya uchawi ambayo ni sura ni namba 33 ilipofika mwaka 1961 baada ya kupata uhuru tuliadapt sheria ile ambayo hadi sasa tumeendelea kuwa nayo ikiwa na marekebisho machache kabisa, ambayo ni kwa sasa ni sheria inaitwa sheria ya uchawi, The Witchcraft Act Cap 18 Revised Edition 2023, yani ni sheria ya uchawi sura ya 18 kama ilivyofanyia urekebu mwaka 2023. Ndio.
Inafanya vipi kazi kwenye taharuki kama hii hapa? Kwa sababu suala hili la kupoteza nyeti watu wanahusisha na imani za kishirikina.
Ni sahihi kabisa. Cha kwanza, sheria hii imegawanya mambo ya uchawi katika makundi makuu mawili. Kuna moja, yule ambaye anajihusisha moja kwa moja na vitendo vya kishirikina, lakini namba mbili, kwa yule anayeweza kumtuhumu mtu yoyote kwamba aidha ni mchawi au ni mshirikina au vitendo anavyovifanya vinaambatana na ushirikina. Sheria hii sasa imelenga katika makundi hayo. Ukisoma kifungu cha 3 cha sheria hii ya uchawi sura ya 18 kinaelezea vitendo vipi ambavyo vinaweza kuhesabika kuwa ni uchawi, ikiwemo kauli zako, vitendo vyako na hata pia kumiliki vifaa ambavyo vinahusiana au vina uhusiano na ushirikina.
Tunaelezwa kwamba serikali yetu ya Tanzania haiamini uchawi. Wakati huo huo tuna sheria ya uchawi. Hii ina maana gani?
Cha kwanza naomba tuweke hili wazi kwamba sio kweli kwamba serikali haiamini kwamba hamna uchawi. Ingekuwa haiamini kwamba hamna uchawi, kulikuwa hakuna haja ya kuja na sheria ya uchawi.
Hapo ndo mkanganyiko ulipo. Watu wengi mtaani wanasema serikali yetu haiamini uchawi, lakini tukisoma kwenye sheria tuna sheria ya uchawi.
Ndio. Ni kweli. Ni sahihi kabisa.
Tuweke sawa hapa.
Sasa naomba niliweke hili sawa kwamba sheria ya uchawi ipo, na hii ipo na serikali inatambua kwamba yapo mambo ya kishirikina au ya uchawi katika jamii inayotuzunguka. Ndio maana ikaja na sheria hii ya uchawi. Lengo lake cha kwanza ni kwanza kuzuia taharuki ndani ya jamii, kuhakikisha kwamba jamii inakuwa na amani na utulivu, lakini pia kuzuia zile tuhuma za mtu kumsema kwamba huyu hapa ni mchawi, huyu hapa ni mshirikina, ili hali ana uthibitisho wa moja kwa moja kwamba huyu mtu anahusika na uchawi. Kwa hiyo serikali tunasema kwamba inaamini kwamba ushirikina au uchawi upo, isipokuwa katika mazingira ya kuthibitisha ndo watu wengi wanaona kwamba serikali haiamini uchawi, ila sio kweli.
Kwani taharuki ni nini kisheria?
Hakuna tafsiri ya moja kwa moja ya neno taharuki, ila taharuki kwa minajili ya kisheria huwa tunasema ni kwamba ni kitendo cha kuleta hofu, ghasia, kuleta mshtuko katika kundi la jamii kutokana na vitendo au mambo yanayofanyika yenye viambajengo vya kuleta taharuki au mshtuko kwa jamii.
Evelyn, huu mjadala ni mkubwa sana na unagusa moja kwa moja haki za binadamu, kuanzia haki ya faragha, lakini pia ulinzi na usalama wa mtu binafsi na vitu kama hivyo.
Yes.
Mmepokea changamoto gani kutoka kwenye mtandao wenu wa haki za binadamu na mmeshughulikia vipi? Kwa sababu ni suala kubwa. Sasa hizi nimeona mpaka keki zinatengenezwa bwana kuhusiana na suala hili.
Kwamba Bwana nilindie nani yangu.
Na kupa zawadi ya rubber band na pini.
Okay. Na pini.
Yes, hilo limeenea sana mtandaoni na ni swala ambalo kila mtu amekuwa akiliangalia katika nyanja tofauti tofauti. Na changamoto kubwa imekuja ni kwamba je, sheria inaingilia vipi kati? Lakini pia sisi kama watetezi wa haki za binadamu swala hili liko vipi? Kwanza kabisa, kama alivyozungumza mwenzangu mwanasheria Exaudi Mroso ni kwamba Tanzania tuna sheria ya uchawi. Lakini kama ulivyouliza kwamba serikali inasemekana haiamini uchawi. Serikali haiamini uchawi in a way kwamba katika perspective ya kisayansi kwamba ukitaka kuprove uchawi kisayansi ni kitu ambacho ni kigumu. Lakini pia serikali haiamini uchawi katika perspective ya kijiografia. Kwa mfano unaambiwa fulani kapaa na ungo, tukitaka kuthibitisha kijiografia hapo katikati haipo. Lakini hii haimaanishi kwamba serikali haitambui madhara yanayotokana na uchawi ama vitendo vya kishirikina. Nikiwa na maana ya kwamba jambo lolote ambalo linaleta shida katika jamii, jambo lolote ambalo linaleta hofu, jambo lolote ambalo linaweza kupelekea mauaji, jambo lolote linaweza kupelekea uharibifu wa mali na utu, serikali lazima ingilie kati. Kwa hiyo enzi hizo za enzi za ukoloni, wakati sheria hii inatengenezwa, swala la uchawi tunajua kwamba dini ilikuwa haijakolea sana. Kwa hiyo kuna imani zilikuwa zinaenda beyond, zinapelekea vifo, zinapelekea udhalilishaji, zinapelekea ubaguzi, utengwaji ambao ni kinyume cha haki za binadamu. Ndio ikapelekea sasa kutokana na yale matendo yaliyokuwa yanasababishwa na vitendo hivi vya kichawi, vifaa vya kichawi, mtazamo, namna fikra, serikali ikaja na hii sheria. Sheria hii sio sheria ya uchawi tu, ni sheria inayolenga kupinga na kudhibiti na kuadhibu vitendo vinavyotokana na uchawi vinavyoleta madhara. Kwa hiyo sisi kama watetezi wa haki za binadamu tunaliangaliaje swala la uchawi na imani za kishirikina zimekuwa zikipelekea matukio ambayo ni ukiukwaji wa haki za binadamu. Mojawapo ni swala mfano ukatili juu ya watoto au watoto wale ambao au watu ambao wana albinism au walemavu. Imekuwa kwamba vitendo vya kichawi, imani za kichawi wakati mwingine zinaamini namna fulani katika kupelekea vifo vya wale watu, kitu ambacho ni kinyume cha haki za binadamu. Kwa hiyo sheria hii inapokuja kuingilia kati ni kitu ambacho pia kinakwenda kuhakikisha kwamba haki inatendeka. Tumekuwa tukiona vitendo vinawashutumu kwamba kuna watu wenye macho fulani, wabibi wenye macho sijui ya rangi fulani, wababu wenye macho aina, au mtu amekaa miaka mingi sana. Imani za kishirikina ama uchawi unapeleka kwamba mtu huyu ni mchawi, unamzulia au unamsingizia kwamba yule mtu ni mchawi, kitu ambacho kinaweza kikapelekea kifo, ambapo kifo au kuua mtu ni kinyume cha haki za binadamu, kumtenga mtu katika jamii ni kinyume na haki za binadamu. Au unakuta mtu anakwambia okay, mimi nina nguvu hizi, ninaweza nikaharibu mifugo yako, au mtu anaambiwa nitahakikisha mvua inanyesha kwako mpaka nyumba yako inabomoka. Baadhi ya mikoa tumekuwa tukisikia vile vitu vinapelekea uharibifu wa mali, ambapo ni kinyume cha sheria na haki za binadamu za umiliki wa mali, lakini pia katika kufanya kazi. Kwa hiyo sisi tumelipokea kwa mrengo wa kwamba swala la uchawi kwa namna moja au nyingine limekuwa likipelekea ukiukwaji wa haki za binadamu.
Mmeletewa kesi yoyote kutoka kwa watu mezani kwenu?
Kesi directly hapana, lakini watu wamekuwa wakipiga simu kwamba okay, THRDC swala hili kisheria limekaaje? In case ikatokea mimi mtu sijui kanishika bega nikakutana na mambo yangu fulani hayajakaa sawa, naweza nikachukua hatua zipi za kisheria ama nyie mnanisaidiaje? Kwa hiyo wengi wamekuwa wakiuliza, nadhani hata wakili wetu Kisabo aliweza kuzungumzia kidogo kisheria limekaaje, lakini tukaona si mbaya kama leo tukitoa hii elimu kwamba imani hizo za kishirikina zinazopelekea madhara, ipo sheria ambayo inaiongoza Tanzania. Je, ikitokea swala limepelekea madhara uchukue hatua gani? Yes.
Tumeona baadhi ya watu Mroso wanashikiliwa na jeshi la polisi kutokana na kusambaza taarifa hizo. Mtu anaweza kujiepusha vipi? Kwa sababu wanasheria mna msemo wenu, kuto kujua sheria sio swala la kukufanya wewe usichukuliwe sheria, hatua za kisheria.
Jitetea. Hatua.
Mtu anaweza kujiepusha vipi na mijadala kama hii ambayo ina shika kasi, lakini pia inagusa eneo nyeti bwana? Wanaume wanasema hizo ni mali zisizohamishika, ni bora umchukulie pesa zake zote.
Cha kwanza wanapaswa kujua kwamba Hichi kilichotokea, cha kwanza tutoe hata pole pia kwa wale ambao wamekumbana na changamoto kama hiyo. Lakini tunakosa ushahidi wa moja kwa moja kwamba ni kweli hivi vitu vipo au havipo, kutokana na taarifa za jeshi la polisi ambazo zinaeleza kwamba hivi vitu ni shutuma tu, lakini hazina uhalisia. Lakini namna gani ya kujiepusha? Cha kwanza, watu wanapaswa kuepuka kumshutumu mtu moja kwa moja kwamba huyu mtu ni mchawi au anajihusisha na vitendo vya kishirikina. Kwa mfano, ukiangalia matokeo, watu wamekuwa wakichomwa moto. Yani sasa hivi imekuwa yani hata ukipita tu kwenye msongamano wa watu ukajichanganya ukamshika mtu bega, yule mtu hata pasipo reasonable cause, yani unashangaa labda amesema tu nirudishe nyeti zangu, nirudishe. Yani akishasema hilo neno nirudishe nyeti zangu, tayari hapo ni mauaji yanaenda kutokea. Sasa huyu mtu haki zake za asili zinakiukwa. Tunaita principle of natural justice zinakiukwa. Yule mtu hapati hata muda wa kujitetea, kujieleza kwamba bana, mimi sio mimi ninayehusika katika hili. Lakini tunaita ni audi alteram partem, haki ya kusikilizwa. Huyu mtu hapati. Lakini kingine tunasema kwamba kuna principle ya kwamba haupaswi kuwa jaji katika kesi yako mwenyewe. Nemo judex in causa sua, wanasheria wanaelewa hilo. Kwamba wewe umesema kwamba unashutumu kwamba umeibiwa nyeti zako, lakini wakati huo huo ukiwa kwenye hasira kali unataka kuadhibu, yani unataka kuwa jaji mwenyewe. Ina maana wale raia pale walipokusanyika wanageuka wao ni mahakama, wanageuka wao ni mashahidi, wanageuka wao ni watu wa hukumu, wanageuka wao ni watekelezaji wa hukumu ya mauaji, kitu ambacho kinakiuka haki au usalama wa mtu. Lakini hapo hapo huyu mtu hapati haki ya kutoa ushahidi. Mtu huyu huyu hapati haki ya uwakilishi. Yani kuna wakati hata tunaashumu kwamba huyu aliyefanyiwa hivyo angekuwa ni yeye amefanyiwa kitendo hicho, anatamani hata apate mtetezi mmoja wa kusema jamani, hebu naomba tumsikilize kwanza. Lakini wakati huo raia 50 70 washakusanyika pale, hamna anaye kusikiliza.
Na mjadala mkubwa niliouona mitandaoni na hata nje ya mtandao, leo nilikuwa naongea na mfanyakazi mwenzangu hapa, mzalishaji wa kipindi cha burudani anaitwa Tony 16, nikasema mtu ambaye anadai ameibiwa nyeti na kutolea mfano wakili, mtu kakushika bega ukalalamika bwana nyeti zangu hazipo, aliyekushika bega anaanza kupigwa, wakati inasemekana sasa yule aliyekushika ndio inabidi akurudishie nyeti.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa kama kweli zimepotea wakampiga.
Ndio unajiuliza sasa kwamba kuna wakati mwingine ni maamuzi ya kukurupuka, kwa sababu unampiga akifa nani atakurudishia nyeti zako? Lakini tuachane na hilo. Tuje kuangalia hizi haki za msingi ambazo zinakiukwa. Mtu anauawa kwa mob justice, na siku zote tunasema mob justice is not a justice. Yani mtu anauawa hapati zile haki za kusikilizwa. Lakini hebu ashumu yule mtu ambaye amechomwa moto, kesho kutwa ikagundulika kwamba nyeti zako zipo na yule mtu mlimuua pasipokuwa na hatia. Je, mna uwezo wa kurudisha uhai wa yule mtu? Unaona kabisa mmeua kwa kukusudia. Watu wengine wanaingia kwenye mitego ya kisheria. Unapoua, niwaambie tu waheshimiwa, ukisoma kifungu cha 151 cha sheria ya muenendo wa makosa ya jinai kinataja mauaji kama kosa ambalo halina dhamana. Yaani hata kama kweli haukudhamiria kuua, lakini sisi kukukuta tu kwenye lile tukio umeua, tukakuchukua, utakaa miaka miwili mitatu tunasubiria upelelezi ukamilike, upelelezi ukamilike.
Utauzia jela manake. Umenileta pazuri wakili Evelyn. Swala la haki ya faragha hapo inakuwa vipi? Kwa sababu unakuta yule aliyeshikwa bega sasa ndo anakuwa mtuhumiwa, na usikute mwingine tu labda kamgonga bahati mbaya. Nimeona Dodoma juzi rafiki yangu Juma alikuwa pale na yule baba ambaye alikuwa anashutumiwa kwamba wewe ndio umemshika bega na nyeti zake hazipo, anasema kwamba hapana, mimi nilikuwa tu nimepita, nilitaka kumsalimia, lakini baadaye wamekwenda polisi wakasema tumekuta nyeti zake zipo.
Zipo.
Tayari yule mtu ametozwa utu wake, sivyo?
Yes, ni kweli.
Kihaki hapo inakuwa vipi?
Swala kwanza, jamii inapaswa kufahamu ya kwamba tunapozungumzia swala hili la nyeti ni swala la haki ya faragha, lakini on the same time swala la muamuzi au maamuzi juu ya haki hiyo kama imekiukwa, tunacho chombo maalum ambapo tuna mahakama, lakini tuna jeshi la polisi. Tukiangalia moja kwa moja swala hili la kupoteza nyeti linahusishwa sana na imani za kishirikina, na on the same time kwamba jeshi la polisi na baadhi ya viongozi wamesema mara kadhaa kuna ambao wamekamatwa, lakini katika kuangaliwa nyeti zao wamekutwa zipo. Kwa hiyo pale ni mtu unatoa taarifa ambayo ni ya uongo na ni taarifa ambayo haina uthibitisho. Ikitokea mtu umeona kabisa fulani kanishika bega na nyeti zangu hazipo, kamata yule mtu mkono moja kwa moja, peleka kwenye chombo husika ambacho kinahusika na upelelezi, chombo husika ambacho kinahusika na kutoa maamuzi na haki. Mpeleke polisi. Kama haupo karibu na polisi huko mtaani, mpeleke Serikali za mtaa kwa mtendaji, kwa sababu sheria hii ya uchawi pia imeipa mamlaka na serikali katika kuchukua hatua pale ambapo kuna tuhuma hizo za mtu kufanya uchawi au kumiliki vifaa vya kichawi. Imempa power au mamlaka DC, District Commissioner au mkuu wa wilaya katika kuchukua hatua, lakini mkuu huyu wa wilaya anaweza kuripoti pia kwenda kwa mkuu wa mkoa. Kwa hiyo asichukue sawa, haki yake ya faragha imekiukwa. Na kuna wakati mwingine hata huyo unamshutumu yeye hajafanya. Kwenye daladala tunaepuka vipi kutokushikana mabega akati sasa hivi, au mwendo kasi sasa hivi?
Au mwendo kasi.
Unajua mwendo kasi kabisa ni kushikilia, wanasema ni bwana konyagi, mtu unashikilia mkono juu. Katika kushusha ule mkono, bahati mbaya nimekugusa, unaanza kunisemea kwamba mimi nimekuibia nyeti. Hapana, chukua hatua stahiki kwa uongozi wowote wa serikali au ulioko pale. Omba mwendo kasi, ni mwendo kasi upo daladala, simama kituo cha polisi, nenda polisi, staki polisi wakague nyeti zako zipo, hazipo. Kama hazipo ndo hatua nyingine ziweze kuchukuliwa.
Sasa Evelyn, nafahamu kwamba kila mtu ana haki ya kupata matibabu na kweli tuna sheria ambayo inaruhusu tiba mbadala.
Yes. Yes. Yes.
Swali langu ni kwamba baada ya sakata hili limeanza Tunduma, limefuata Dar es Salaam, tukaona Dodoma. Bidhaa sasa hivi ambayo ni adimu dukani ni pini na rubber band, na sijui imetokea wapi kusema kweli. Inakuwa vipi mtu kuanza kuamini dawa kama hizo? Sifahamu ile ni dawa ama ni kinga.
Kwenye ukuaji wetu nadhani tumekuwa tukisikia kuna hospitali alafu kuna madaktari au wataalamu wanaotibu kiasili, alafu kuna ili la pini. Sasa sijajua linasimama wapi, kama ni dawa ya hospitali ama ni dawa au ni kinga kutoka kwa wataalamu wa asili imeibuka.
Ama ni kinga. Imeibuka tu nadhani.
Sasa hilo labda ikitokea madaktari wamekuja kuzungumzia hilo watatusaidia.
Lakini kihaki za binadamu dawa kama ile haijathibitishwa kitaalamu.
Kama unaamini, unajua serikali yetu haina dini, sio haiamini, haipo kwenye upande wa Kristo, Waislamu wala wasioamini dini. Hiyo ipo katikati. Kwa hiyo serikali haijamzuia mtu yoyote kuamini kwa imani yake yeye mwenyewe. Kwa hiyo kama unaamini pini na rubber band ni dawa, wanasema tiba ni bora kuliko kinga ni bora kuliko tiba.
Kinga ni bora kuliko tiba.
Kwa hiyo kama unaona kwamba ile ni kinga, better for you. Unaweza ukaichukua ukavaa, ni mume wako, kwa sababu unajua ndo mambo yenyewe, ukamnunulia pini kwamba baba mtu, tafadhali hakikisha hii umefunga hapa kwenye sikio, kwenye nini, kwenye nini.
Watu wanavaa mkononi kama kacha hivi.
Kila hata kule ukiweza kufunga funga. Likipigwa dude hapo lisiweze kukushika. Kwa hiyo
Salama bendi hapo utainyonga mara ngapi?
utaelewa tu, ikifika muda fulani unatoa, muda fulani unaweka. Kwa hiyo imani ya mtu, kama unaamini lile swala ni kinga, basi unaweza kutumia. Serikali haijakukataza, sisi watetezi wa haki za binadamu hatujakukataza, kwa sababu kuna kipengele pia kwenye haki za binadamu tunasemaga risk assessment and management. Unapo assess jambo fulani ukaliona lina hatari, then ukachukua tahadhari kabla lile jambo halijatokea, basi umekuwa proactive, umeweza kuwa mtetezi wa haki yako mwenyewe, haki ya faragha na mambo ambayo tunasema ni vitu visivyoweza kuhamishika.
Sawa sawa. Sarafina Douglas anatuandikia hapa, anasema anajiuliza nyeti inapotea na unaendelea kuwa na nguvu, hakuna maumivu yoyote kweli?
Yes.
Sijui, nadhani sidhani kama kuna yeyote hapa kati yetu anaweza kuzungumzia hilo, kwa sababu hatuna mtu ambaye nyeti zake labda zimepotea akatuambia anajisikia vipi.
Yes. Yes.
Ni sahihi.
Au labda kama kuna ambaye anasikiliza kipindi na bahati mbaya labda zilipotea zikarudi, anaweza akaja kutu
Ama kama umesikia jirani yako anasema, tuambie uzoefu, mambo yalikuwa vipi kwenye suala kama hili.
saidia. Yes.
Wakili, tumeona kabisa kwamba faragha ya mtu inakuwa rehani, lakini kuna watu wengine utu wao unakuwa umetwezwa.
Yes.
Unaenda kumshtaki nani? Kwa sababu wengi ambao wamekutwa na madhira ya kupigwa kama hivyo ni kundi la watu ambao linakuwa linawavamia wale ambao inasemekana ama inasadikika kwamba wameshika bega la mtu. Ikitokea mtu amefanikiwa kupona, anakwenda kumfungulia nani mashtaka?
Ndugu mwandishi, unachopaswa kuelewa kwamba sasa hivi tupo kwenye zama za maendeleo ya sayansi na teknolojia. Yaani pale kwenye tukio mashuhuda wa kuchukua video nao wako pia.
Kuna video za AI sasa hivi.
Ni sahihi. Hilo ni subject to the proof. Yaani kwamba video ile inapochukuliwa, inapopelekwa mahakamani, huwa tu haichukuliwi kwamba inachukuliwa kupokelewa kama kielelezo. Lazima ipitie ngazi za kuhakikishia kwamba video hii ni halisi na haitokani au imetengenezwa na akili mnemba kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo moja kwa moja Yule mtu anapopata madhira kama yale, aidha amejeruhiwa, ambapo mpata majeraha makubwa na sheria inakataza, basi afike kwenye mamlaka husika, afike kwenye kituo cha polisi aripoti tukio lile. Jeshi la polisi litafika katika eneo husika na kuwakamata wale wahusika ambao wapo katika lile eneo. Sasa haijalishi mpo 100, haijalishi mpo 200, mtachukuliwa wote. Mtaenda kupimwa huko mbele kwamba huyu hapa anahusika, huyu hapa hahusiki. Subject to vile vielelezo vingine ambavyo vitakuwa vimewasilishwa katika eneo la tukio. Kwa hiyo na wote watawajibishwa kwa mujibu wa sheria.
Kuna funzo gani sasa tunalipata kutokana na taharuki hii ambayo imeibuka katika majiji makubwa nchini kwetu?
Okay, endelea.
Cha kwanza, funzo la kwanza tunalolipata ni kwamba tuepuke kuingia kwenye mitego au mijadala ambayo sio, yani unapata wengine wamehusisha kama mijadala hii ni kwamba inataka kulenga kuwatoa watu kwenye mfumo wa kujadili ajenda nyingine za kitaifa. Na tunachoshukuru Mungu ni kwamba namba ya wasomi pia inaongezeka kadiri siku zinavyoenda. Degree holders wanaongezeka. Kwa hiyo unapata hata kama wapo 10, 7 watamwambia bana hiki kitu sio sahihi. Hebu tu focus na ajenda muhimu za kitaifa na tuachane na hizi ajenda za kujadili mambo ya nyeti na vitu kama hivyo. Kwa hiyo idadi ya wasomi inazidi kuleta hamasa na inawafanya taifa kama taifa tuendelee kujadili. Kuna ajenda muhimu za kitaifa. Kuna mfumuko wa bei za mafuta, kupanda kwa nauli, kuna ripoti ya Jaji Chande inasubiriwa, watu waanze kuijadili. Kuna mambo mengi sana ya kufanya. Kwa hiyo watu wasiweke sana attention kwenye kujadili mambo nyeti ya kupotewa kwa nyeti, ili hali hadi sasa hivi hatuna kesi ya moja kwa moja kwamba ya mtu ambaye amethibitika kwamba huyu mtu amepotezwa nyeti zake kwa njia za kishirikina. Kwa hiyo watu tufocus kwenye ajenda muhimu za kitaifa, lakini tuepuke kushutumu mtu yoyote kwamba huyu hapa ni mchawi au anajihusisha na vitendo vya kichawi kama hauna ushahidi wa moja kwa moja. Na endapo una ushahidi wa moja kwa moja, sheria ipo wazi. Ukisoma kifungu cha 5 cha sheria ya uchawi imetoa adhabu kwa mtu ambaye anajihusisha na vitu vya kichawi kwa moja kwa moja, aende akawajibishwe. Ni miaka 7 gerezani kama alikuwa na nia ya kuleta madhara au kumdhuru yule mtu.
Lakini wakili, kuna baadhi ya watu wamekiri kabisa, kama pale Kimara yule kaka anasema kwamba nimetumwa na mchungaji, ingawa hakutaja jina.
Ndio. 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 Sasa ndugu mwandishi, naomba nikurudishe. Kuna shauri moja maarufu sana linaitwa shauri la Matias Tangawizi dhidi ya Jamhuri. Hili ni shauri ambalo sio la muda mrefu sana, juzi juzi tu mwaka 2019. Huyu mtu alifanya mauaji kwa kisingizio kwamba huyu mtu amemfanyia uchawi au amemloga. Sasa kwenye kuleta utetezi wake anasema kwamba yeye alikuwa na lile joto la hasira la kufanya akajikuta amemuua kwa kigezo cha kwamba ni imani za kishirikina. Sasa mahakama ilikataa, ikasema kwamba wewe hauwezi ukajitia tu kwamba una joto la hasira na ukasababisha mauaji kwa mtu kwa kisingizio kwamba huyu mtu ni mchawi, ili hali hauna uthibitisho au ushahidi wa moja kwa moja. Na mwisho wa siku mahakama ilizidi kumhukumu yule mtu kifungo cha kunyongwa hadi kufa kwa mujibu wa kifungu cha 195 na 197 cha sheria ya kanuni ya adhabu. Kwa hiyo watu waepuke kuingia kwenye mitego ya kiholela kama hii.
Swali langu wakili, Kimara ilipotokea taharuki kama hii, yule kaka ambaye alikuwa ndo anashutumiwa kwamba wewe umemshika bega bwana huyu, nyeti zake zimeondoka, alivyohojiwa alisema mimi nimetumwa.
Ndio. Ndio. Sasa hata kwenye shauri hili
Ni kama alikubali, yani
kwenye shauri hili ambalo nimelitaja hapa mwanzo, huyu mtuhumiwa alikamatwa. Kwenye kukamatwa akalazimishwa, yani kuna kipigo kile unapigwa unajipata umekubali.
Aha.
Sasa sheria, tunapokuja kwenye vipimo vya sheria tunasema hiyo confession hatuwezi kukubali, hilo ni ungamo ambalo limefanywa chini ya shinikizo.
Limeshinikizwa.
Sasa mtu akishinikizwa hatuwezi kuchukua huo ushahidi kwamba huyu mtu kwa kuwa alishinikizwa na amekubali kwamba amefanya kitendo hiki cha uchawi basi tumtie hatiani.
Aha.
Hapana, lazima turudi kwenye kuthibitisha shauri hili pasipo kuacha shaka ya msingi. Kama mnavyojua kwamba mzigo wa uthibitishaji wa kosa lolote la jinai ni pasipo kuacha shaka yoyote ya msingi.
Lakini hata mahakamani kuna matumizi ya nani kidogo ukiwa unahojiwa ama
Hapana, sheria inakataza.
Lakini kuna watu huwa wanasema nilipigwa kidogo virungu, nilivyoulizwa nimeiba, nilipigwa kidogo ili niseme. Pale si anakuwa ameshinikizwa.
Sasa hivyo ukisema sasa mahakamani, huwa mahakama katika mfumo wake wa uendeshaji wa mashauri tunaita kitu, wanafanya kitu cha trial within a trial. Kwamba ukisema ulipigwa tu, ule ushahidi shauri linasimama kwanza, hatuendelee kusikiliza shauri la msingi. Tunataka kuthibitisha kwamba je, kipigo kile ulichopigwa ndo kilichokupelekea kusema Kweli umefanya kitu hiki. Kwa hiyo sheria inakataza kabisa kwamba mtu apigwe ili aseme kwamba aidha amefanya au hajafanya kile kitu. Sheria inakataza.
Sawa sawa. Evelyn, una lipi la kusema kuhusiana na funzo ambalo tunalipata kutokana na taharuki hii?
Cha kwanza kabisa natamani wananchi wanakasri waweze kutofautisha kati ya imani na masuala mazima ya ushahidi, especially imani za kishirikina. Tuweze kutenganisha na kuthibitisha mambo haya mawili. Unaposema kwamba tukio hili limetokea kutokana na imani za kishirikina, uchawi ama umelogwa, hakikisha una uwezo, mtu yule akienda mahakamani una uwezo wa kuthibitisha pasi na shaka, kwa sababu vitendo hivi vya kishirikina ama vya kichawi vinavyoleta madhara, aidha ni mauaji, ni utengwaji, unyanyasaji, tunaweka katika makosa ya jinai, ni mojawapo ya makosa ya jinai. Kwa hiyo hakikisha kama kabla hujapayuka kwamba huyu kachukua nyeti zangu ili aweze kupigwa, ukikamatwa basi unaweza kuithibitishia mahakama. Lakini pia natamani
Ulikuwa unatuambia Evelyn kuhusiana na funzo la kuchukua kupitia sakata hili.
Yes, cha kwanza kabisa nilisema natamani wa Tanzania ama wanakasri waweze kutofautisha imani na masuala mazima ya ushahidi katika maeneo haya.
Watofautishe imani na Twende kwenye lile la pili.
Lakini la pili, natamani Watanzania waweze kufahamu ya kwamba endapo utamsingizia mwenzako ama ukamtangaza kwamba mtu huyo amefanya kitendo kinachoaminika kiko katika kategori ya imani za kishirikina ama uchawi, cha kwanza kabisa wewe uliotamka aidha kwa kukusudia au pasipo kukusudia kumsababishia yule mtu madhara ambayo yamemkuta, utachukuliwa hatua kisheria. Na ni kama alivyosema Mrosso kwamba ni miaka 5 au miaka 7 gerezani au fine. Lakini pia on the same point natamani watu hawa ambao wanasadikika kama kweli watu wanafanya, basi waweze kuepukana na hicho kitu, kwa sababu kuchukua
Pole.
Asante, kuchukua ama kuweza kuteka nyeti za mtu ni swala ambalo linaingilia haki zake za faragha na ni kinyume cha haki za binadamu. Lakini pia jambo la tatu ni kwamba kujichukulia hatua mkononi. Usijichukulie hatua mkononi, hata kama wewe umekuwa shahidi, acha wenzako wawe mashahidi. Usishiriki hata katika kujaribu kumpiga au kujichukulia sheria mkononi kwa huyo anayosemekana kwamba amechukua nyeti za mwenzake, kwa sababu katika sheria tunakuja tunazungumzia kosa hata bila kutenda kosa, lakini kujaribu kutenda kosa ni kosa kisheria.
Kabisa. Asante sana Evelyn.
Yes.
Mrosso, kuna watu wanafanya mzaha kwenye hili swala, wanadhani kama ni michezo. Mtu anatembea tu jamani nyeti zangu, na wengine tayari wanapigwa barabarani na kwenye maeneo mbalimbali. Hii tunaweza kuizuia vipi? Lakini pia kwa wale wanaofanya mzaha kisheria imekaaje?
Kama nilivyokwisha kusema hapo awali kwamba ukisoma kifungu cha 4 cha sheria ya uchawi kinakataza kutuhumu mtu yeyote kujihusisha na uchawi kama hauna ushahidi wa moja kwa moja. Sasa wewe hauwezi kwa kurupuka tu from nowhere. Cha kwanza tutoe elimu kwa jamii kwamba wewe umekaa zako barabarani, epuka yale masiara ambayo yanaweza kudhuru au kuatharisha usalama wa mtu. Wewe unasema kwamba nyeti zangu sizioni, nyeti zangu sizioni, huyu hapa amenigusa, alafu mwisho wa siku mtu anaishia kupigwa na kuja kuumizwa. Mwisho wa siku wewe hapa ndo utakuja kuwajibishwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo tuepuke hilo, kwa sababu mkono wa sheria ni mkubwa. Lakini wanasema kwamba ukitaka kujua kwamba jeshi la polisi linafanya kazi ni hadi pale utakapokuwa unaanza kutafutwa wewe. Kwa hiyo kuna watu wengine watachukulia masiara kwamba ngoja nifanye hivi nifanye hivi, lakini mwisho wa siku madhara yakitokea ujue basi na wewe ujiandae kuwajibishwa kwa mujibu wa sheria.
I say, jamani asanteni sana.
Asante sana Ameni.
Walau nadhani hii taharuki itapoa kiasi, sivyo?
Yes, yes.
Asanteni sana kwa elimu na tumaini mpaka kesho labda ama kesho kutwa tutatafuta daktari pia tuambie kitaalamu, manake nimesikia kuna Koro syndrome. Najifunza vizuri kwamba hali ya wasiwasi mwanaume anajikuta tu kama mzigo haupo.
Zimepotea.
Alafu sidhani kama mtakuwa na majibu hayo, lakini naamini daktari atatuambia kitabibu.
Madaktari watusaidie.
Kwa hiyo kwa wewe msikilizaji na mtazamaji wa Kasri, endelea kutusikiliza na kututazama. Tunafanya juhudi za kumpata daktari ambaye anaweza kutuambia hii Koro syndrome kweli ipo, na kama ipo inatokana na nini, na labda hali ya taharuki hii inaweza kuzimwa vipi pia kisaikolojia. Unataka kusema kitu Mroso.
Kuna na kitu nataka nikiweke tena bayana kwamba kuna hizo taharuki zinazozuliwa, lakini kuna wale wasambaza taharuki. Yaani hadi sasa hivi kuna watu wengine watakuja kuingizwa kwenye mikono ya sheria kwa sababu tu ya kusambaza taarifa za uongo.
Wale washadadiaji.
Kushadadia kwamba bana nyeti zinaondoka na kile kitu kama nilivyosema mwanzoni, taharuki inazua hofu. Ukisoma kifungu cha 16 cha sheria ya makosa ya kimtandao sura ya 443 kama ilivyofanyiwa urekebu mwaka 2023 inakataza kusambaza taarifa za uongo au kusambaza au kutoa taarifa za uongo kwenye mitandao ya kijamii. Sasa wewe umepata zako kitangazo chako hako huko umekipublish kwenye social media zako, mwisho wa siku umetafuta, umeingia kwenye mtego wa kisheria. Hatutakuwa na cha kukusaidia kwa muda huu, badala yake utakuwa unawajibishwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo hakikisha kabla hujasambaza taarifa yoyote katika mitandao ya kijamii una uhakika nayo na imethibitishwa. Ndio nataka niseme.
Niliona Stan Bakora anasema issue ni deep.
Nilipo kweli. Lakini pia wasisahau kuomba. Kama unaona kwamba swala hili limekaa kiimani na ni kinyume cha maumbile ambayo Mungu ameyatengeneza, basi sali.
Kadiri ya imani yako.
Exactly.
I say. Nashindwa niseme nini, lakini sisi tunaendelea na ufuatiliaji wa swala hili na tutaita wataalamu kutokana na kadiri tunavyowapata. Tumeanza leo na mwanasheria na afisa kutoka mtandao wa watetezi wa haki za binadamu. Tunatamani tusikie upande wa wataalamu, lakini serikali pia tumesikia na bado wanaendelea kukanusha swala hili. Sarafina anauliza sijui kama ni swali, lakini anasema mbona kama yule wa Kimara ni kama vile kweli, maana asingekubali na kusema tukatumwa na mtu. Nafikiri ndio ile wakili ulikuwa ukisema kwamba kulazimishwa.
Alitoa ushahidi chini ya shurutisho, hakutoa kwa hiari yake yeye mwenyewe. Yaani hauwezi ukazingirwa na watu 20 30 wapo wanakupiga alafu then wewe uache kukubali. Wakati mwingine inabidi ukubali kuepukana na shari za muda huo, kuokoa pia uhai wako. Nadhani ndo alichokifanya Wakimara. Ila hauwezi ukathibitisha kwamba huyu mtu ni mhalifu kwa kumwangalia tu usoni. Hata ibara ya 13 ibara ndogo ya 6b inasema kwamba mtu yoyote hatachukuliwa kwamba ana hatia hadi pale itakapothibitishwa na mahakama.
Yes.
Sasa wewe hauwezi kwa kumwangalia tu mtu ukamshutumu kwamba huyu hapa, huyu mtu ni mhalifu moja kwa moja. Tuiachie mahakama ifanye kazi yake.
Kuna kipindi walikuwa wanasema mwenye macho mekundu mshirikina.
Yaani hiyo ndo changamoto ya jamii ambazo tulizonazo kwa sasa.
Na kwa nini mambo haya ya ushirikina yanakuwa yanapewa kipaumbele sana kwenye nchi nyingi za Afrika kuliko mataifa mengine?
Mimi nadhani pia kwa nini yanapewa kipaumbele ni kutokana na kwamba pia wa Afrika ama some of wa Tanzania tunapenda kuvipa umuhimu vitu visivyokuwa na muhimu. Kama alivyotangulia mwenzangu, kuna ajenda nyingi sana za muhimu za kitaifa za kujadili. Lilifika kipindi pia likaja swala la kukata vidole, kuuza vidole sijui nchi gani, kidole gumba, sijui kuuza nini, lilipata momentum sana. Lakini tuna mambo muhimu sana ya kuweza kujadili, mambo ya maendeleo. Huo muda unaotumia bando katika kuangalia upotevu wa nyeti, unaweza ukatumia kutangaza biashara yako ama kujitangaza wewe binafsi, watu wakuone, wakujue wewe ni nani, wakupe kazi. Kwa hiyo hebu tusitoke kwenye mstari wa kujadili masuala muhimu ya kitaifa yaliyobeba hatima na ajenda za kitaifa, tukafocus huko. Sawa, huenda labda ni swala la kweli, lakini kama ni swala la kweli kuna sheria ambazo zina regulate. Mahakama, kama kuna kesi ina entertain za aina hiyo, at the end of the day tutapata maamuzi ya mahakama. Jeshi la polisi limetoka mara kadhaa kwamba mtu unasema imepotea, lakini at the end of the day unakutwa nayo. Utatuambia nini uliyesema imepotea afu tunakuta nayo?
Evelyn na Mroso, asanteni sana. Chiki, hujashikwa bega huko unapokuja kazini? Tupe burudani.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.